Taarifa zilizotufikia katika dawati letu la habari siku ya leo, mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, tunafahamishwa kwamba Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameliagiza jeshi la polisi pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kumkamata na kumhoji mbunge wa Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima ili athibitishe kauli anazozitoa dhidi ya serikali na viongozi kuhusu chanjo ya COVID-19. Dr. Gwajima ametoa agizo hilo siku ya leo Agosti 17 mwaka 2021 katika kijiji cha Kiatunge wilayani Butiama, akibainisha kuwa Askofu Gwajima amekuwa akitoa taarifa za kupotosha kwa makusudi, jambo linaloivuruga wizara yake na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo wa COVID-19. Kwa muda sasa, Askofu Gwajima amekuwa akisisitiza kuwa hatakubali kupatiwa chanjo ya kukabiliana na UVKO 19 na kuwataka waumini wake kutojitokeza kwenda kuchanja. Askofu Gwajima ametoa msimamo huo wakati spika wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai akiwaasa wabunge kujitokeza kuchanja na kwamba japo ni hiari lakini hakuna hiari ya kuwaambukiza wengine UVKO 19. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia mezani siku ya leo, ikiwa miongoni mwa taarifa ambazo tumekuwa tukikusogezea kila siku kupitia katika YouTube channel yetu. Una nafasi ya kutuachia ujumbe wako mfupi hapa chini katika upande wa comment section.
Meeleza kuhusu kauli kinzani dhidi ya msimamo wa chama na serikali. Serikali hizi ni za Chama cha Mapinduzi. Niseme hiki chama ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Hata mimi katibu mkuu wa chama hiki nimepewa dhamana tu, sina mamlaka ya kuweka ya kwangu na kubeba ajenda za kwangu. Chama hiki kimeweka utaratibu hata wa kuhangaika na mimi nikianza kufanya mambo yangu ya hovyo. Sasa sijui kwenye chama hiki leo hii baada ya mwenyekiti na makamu wa Zanzibar na makamu wa bara, anayefuata kwa ukubwa ni nani? Ni mimi. Kama mimi nina fursa ya kuchukuliwa hatua, nani mkubwa zaidi? Kwa hiyo hamna mtu asifikirie hapa kuna mtu ana uwezo wa kuota pembe zikawa ndefu kuliko waliowahi kuota huko nyuma. Na nyinyi mnajua historia. Chama hiki kimekuwa kikichukua hatua katika mazingira ambayo kila mmoja anapanua mdomo na kushangaa. Na hao unaofikiria kwamba wanaweza wakafikiria fikiria hivi kushindana au kukijaribu jaribu chama hiki. Chama hiki kina utaratibu na taratibu zimeanza. Subiria matokeo. La mwisho, gazeti la Uhuru. Nikushukuru, maswali yako yamenilazimisha kusema ambayo sikutarajia kuyasema na yakuwa kwenye mpango wangu, lakini ngoja niseme. Gazeti la Uhuru umesema kichwa cha habari kinasemaje? Sija nani vizuri. Hebu rudia. Umesema kinasemaje? Unatafuta?
Kimemlisha maneno mwenyekiti wa chama
Ah, na wewe mwenyewe unakiri kimemlisha maneno
kutokana na kauli ya chama.
Ah, hebu nisomee maneno gani yale, nikupe ufafanuzi kidogo angalau. Haunayo? Basi niseme. Kwanza umesema tayari chama kimeshatoa taarifa yake, na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu, hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu, maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumwomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo. Hii kitu tunaliachaje achaje hivi hivi. Sasa yalikuwa mambo yetu ya ndani, lakini huyu jamaa umesema unatoka chombo gani bwana?
Blog kutoka Damu
Mpya. Wewe. Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza, asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungura.
Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka, na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la Leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea, na mimi nimewapongeza pia, na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu, nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Una ziada? Nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Tunawashukuru sana bwana kwa kuja kwenu, asanteni sana, na hapa ndio mwisho wetu.